Ina jukumu kubwa kubwa, kwa sababu serikali imechukua hatamu za uongozi za kuongoza watu katika njia ya ufanisi, maendeleo, haki na amani. Kwa hivyo serikali ina jukumu la kuona ya kwamba amani inadumishwa katika nchi hii kwa vyovyote vile, kwa sababu wao wamepewa vyombo vya kulinda usalama wa kila Mkenya. Pale ambapo tuna watu ambao wana shida, wanalia, serikali mko wapi? Ni vizuri iweze kuchukua hilo jukumu. Gharama ya maisha, watu wanalia, wanalia, wanalia. Hata nimeambiwa ya kwamba watu wengi hawakula Krismasi vizuri. Poleni, lakini mmefika mwaka mpya. Tungependa Krismasi ijayo Wakenya wafanye nini? Washerehekee, wasilie katika yale mambo. Ikiwa ukisikia watu wanalia, wamelemewa na mzigo wa magonjwa, mzigo wa njaa, mzigo wa gharama ambayo hawawezi kujimudu, sikiliza kilio cha watu, na sisi sote tujaribu kuona ni njia gani ambayo hiyo gharama inaweza kushuka kusudi Wakenya wapate njia ya kuendelea. Pia serikali ina jukumu la kuona ya kwamba kuna usalama na amani. Sidhani, sina imani ya kwamba maandamano yanatatua kitu chochote. Tumeshuhudia watu wakifa, tumeshuhudia uharibifu wa mali, tumeshuhudia watu wakiteseka hata zaidi. Ingekuwa ni vizuri viongozi, kama vile tulivyosema, wakae, wajadiliane, watoke na suluhisho, watuambie njia gani tunafuata. Na nadhani walifanya hivyo. Ikiwa hawajakubaliana, warudi, go back. Wa viongozi wa Kenya itabidi tuwaingize kwa conclave mpaka watoke na suluhisho. Tusiwapatie nafasi ya kuingia mjadili, mtuletee majibu, alafu tena mnatuambia mnataka kwenda maandamano. Hiyo haisaidii. Kwa hivyo ikiwa hawajakubaliana, rudi Bomas. Walikuwa huko Bomas the other day. So rudi pale, ongea. Mimi msiniite niende kutupa jiwe huko barabarani.